Jay Z ambaye jina lake halisi ni Sean Carter na wakili wake Alex Spiro wanamtuhumu wakili kutoka Houston, Texas nchini Marekani Tony Buzbee kwa kushindwa kukutana na mlalamikaji wake Jane Doe na pia kufanya uchunguzi wa kina wa madai yake kabla ya kufungua kesi husika. Mwandishi wa habari maarufu wa masuala ya sheria Megan Caniff anaripoti kwamba Spiro anadai kuwa Buzbee hakukutana wala kumhoji Jane Doe ipasavyo wala kuchunguza madai yake kabla ya kusaini kufungua rasmi kesi ya ubakaji dhidi ya msanii huyo maarufu wa muziki ulimwenguni, yani Jay Z. Caniff anaripoti kuwa Buzbee alikiri kuwa mawakili wake wengine wawili kutoka kampuni yake walifanya kazi hiyo ya awali. Katika hati mpya iliyowasilishwa na Spiro imeandikwa, wakili mwenye maadili anapokabiliwa na ukinzani wa kweli unaotia shaka kubwa kuhusu madai mabaya na kufichua udhaifu wa uchunguzi wote kabla ya kufungua kesi, angelifikiria tena kufungua mashtaka. Badala yake, wakili mkuu wa mlalamikaji Anton Buzbee alijaribu kuyapuuza. Awali alijitetea kwa kusema kwamba kesi ya mlalamikaji ililetwa kwa kampuni yake na wakili mwingine ambaye aliichunguza kabla ya kuwasilishwa kwake, na kwamba kampuni yake ingeendeleza kuyachunguza madai yake na kukusanya ushahidi wa kuthibitisha. Sasa nakubali kuwa hakuwahi hata kukutana na mlalamikaji kabla ya kusaini malalamiko hayo na anashindwa kutaja ushahidi wowote unaothibitisha madai ya mteja wake. Spiro aliongeza, wakati huo ameshughulikia suala hili kwa miezi mitatu bila hata kutafuta kibali cha kufika katika mahakama ama kueleza kushindwa kwake kufanya hivyo hata wakati wa kesi za awali alizoziwasilisha katika mahakama husika. Tabia Buzbee ya kutokujali taratibu za ulazima za uchunguzi na upatikanaji wa kibali inapingana vikali na juhudi zake nje mahakama. Ni wazi kuwa amekuwa katika mikutano na waandishi wa habari, mitandao ya kijamii na mahojiano ya vyombo vya habari akitumia madai ya mlalamikaji wake ambaye bado hajajulikana kwa jina kuharibu sifa ya Bwana Carter, yani Jay Z. Buzbee anafanya haya akijua kuwa madai yake mahakamani yanaweza kufunikwa na kinga bila udhibiti kama huo katika mashtaka. Kuna hatari dhahiri ya kutia wasiwasi, alisema Spiro. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa, and tunachongoja ni kuona nini ambacho kitachukua nafasi kwa hapo baadaye. Hiyo ni SnS Management.